السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Enyi ndugu waumini, naihusia nafsi yangu kama ninavyokuhusieni nyinyi katika jambo la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwani kwa hakika wamefuzu wenye kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, hakika tuko katika miezi ambayo ndugu zetu karibuni wale ambao Allah amewapa uwezo wa kwenda hija, basi wataenda kutekeleza ibada ya hija. Ibada ya hija, ndugu Waislamu, ni miongoni mwa nguzo kubwa za Uislamu. Katika nguzo tano za Uislamu, basi moja ni ibada ya hija. Kama ilivyokuwa mnafahamu hadithi maarufu ya ile Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyosema kwamba Uislamu umejengwa kwa nguzo tano, ikiwemo hiyo hija kwa yule mwenye uwezo wa kuifanya ibada hiyo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, walillahi 'ala nnasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila. Na Allah amewafaradhishia watu ibada ya hija kwa wale wenye uwezo wa kuiendea njia hiyo. Na ibada ya hija imeanza kufanywa na mitume iliyopita, kama Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyosema kumwambia Ibrahimu alayhi salatu wassalam, wa'adhin fi nnasi bilhajji ya'tika rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min fajjin amiq. Watangazie watu, ewe Ibrahimu alayhi salatu wassalam, watangazie watu kuhusiana na hija, watangazie watu ibada ya hija. Watakujia watu wanakuja ambao wanakuja kwa miguu kuifata ibada ya hija, na wengine wanakuja kwa kila kipando, mnyama ambaye amekonda kutokana na machofu ya safari. Watakujia watu kutoka katika kila njia ya mbali kabisa na katika kila mji wa mbali, watakuja kutekeleza ibada ya hija. Liyashhadu manafi'a lahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema watakuja watu kutoka sehemu mbalimbali ili wapate kushuhudia manufaa yao.
Na manufaa manake ni mengi sana ambayo yanapatikana. Moja ni kulitaja jina la Allah subhanahu wa ta'ala, kama aya inavyomalizia, wayadhkuru smallahi fi ayamin ma'lumat, na wapate kulitaja jina la Allah katika yale masiku ambayo ni maalumu, yanajulikana fadhila zake. Kwa hivyo mna manufaa mengi ambayo hupatikana katika ibada ya hija. Watu wanapata faida ad-dunyawiyya wal ukhrawiyya, za kidunia na za kiakhera hupata faida mbalimbali ambayo unapatikana. Moja katika hizo ni kwamba wanalitaja watu jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi ili wapate fadhila kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kunampata manufaa kwamba watu ulimwengu mzima wamekutana pale, wanajuana na kila mmoja anamjua mwenzake yuko wapi na wanahitajia nini na wana shida gani. Hiyo yote ni manufaa ambayo yanapatikana, na manufaa mengine mbalimbali ambayo hupatikana katika kutekeleza ibada ya hija. Sasa kuna baadhi ya watu wana uwezo, kwa sababu Allah amesema ibada hii ni ya mwenye uwezo. Sasa kuna baadhi ya watu wana uwezo, wanatembea nchi zote duniani, lakini anashindwa kwenda Maka kuhiji nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, anashindwa, yani hiendi, hali ya kuwa uwezo anao lakini hafanyi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman kafara fa inna Allaha ghaniyun 'anil alamin, atakayekufuru maana akaikanusha ibada hiyo, hakuitekeleza, basi fahamuni kwamba Allah si muhitaji, Allah ni mkwasi, hahitaji chochote kwa walimwengu wake, kwa viumbe wake, hahitaji kitu. Kwa hivyo mja ndiye atakayekula hasara, kwamba anaenda na uwezo wa kuzunguka dunia nzima, lakini anashindwa kutekeleza ibada ya hija. Yeye anajitia huku akijitoa huku, wakati uwezo anao. Ndugu Islam, katika ibada ya hija, katika mambo ambayo yanapatikana na Mtume sallallahu alaihi wasallama, katika mambo ambayo ameyahimiza katika ibada ya hija, sote tunayafahamu, lakini tunakumbushana, hasa wale ambao wanaenda hija kutekeleza ibada hii wafahamu, wakae wakifahamu vizuri manake kwamba mtu anayejaliwa Allah akampa uwezo akenda ibada kutekeleza ibada hiyo, basi asije akasahau kisimamo cha Arafa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na ndio maana yake makundi yote wale ambao wanapeleka watu kwenda kuhiji, basi kuna siku maalumu kwa kila kundi wanachukua watu wake, wanamuonyesha mipaka ile ya Arafa, kwa sababu binadamu anaweza akaachwa kwenye hoteli, ikawa amelala kwenye hoteli, watu wamemtafuta hawamuoni. Kwa hivyo ajue ipi mipaka ya Arafa. Na maana akisimamo cha Arafa manake mtu awemo katika maeneo ya Arafa, ni sawa kama kasimama, kama kakaa kitako, kama kalala, lakini almuhimu awepo katika uwanja wa Arafa, kwa sababu kama amefanya matendo yote ya hija lakini hakuwepo pale Arafa, akasimama au akakaa au akalala kwa hali yoyote, lakini hayumo katika maeneo ya Arafa mpaka wakati wake ukatoweka, basi ina maana siku hija yake imeenda patupu, hana hija. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alhajju Arafa, hija ni Arafa. Na Arafa, ndugu Waislamu, ina fadhila kubwa sana. Katika fadhila zilizopo katika Arafa ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezitaja ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yadnu ila ibadi, anakuwa yuko karibu na waja wake. Yanzilu ila samai dunia, Allah subhanahu wa ta'ala anashuka ushukaji ambao Allah unamstahikia yeye, na anajua vipi anavyoshuka mpaka katika wingu wa dunia. Wayubahi bihimul malaika, na Allah subhanahu wa ta'ala anajifakharisha kwa malaika juu ya waja wake. Angalieni waja wangu wamekuja kutoka sehemu mbalimbali, wamekuja leo maeneo haya, Ma arada haula, hawa wanataka nini? Hawa wanataka nini? Allah anawaambia malaika. Basi Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakad ghafartu lahum, wote nimeshawasamehe. Kwa hivyo hii ni fadhila kubwa sana ambayo inapatikana katika siku ya Arafa. Na kwa sababu bado siku ya Arafa haijafika na hiyo ibada haijatekelezwa, bado haijafanyika, kwa hivyo hii ni maudhui ya Arafa ya kuja kuizungumza siku yake maalumu itakapofika karibu na hiyo Arafa. Lakini almuhimu nawakumbusha wale ambao watakao kwenda kuhiji kwamba wasisahau siku ya Arafa, wawe wamo katika maeneo ya Arafa, katika viwanja vya Arafat. Na siku ile mja ajitahidi sana kuomba dua, kujiombea mwenyewe nafsi yake na kuombea Waislamu umuman, Waislamu wote kwa ujumla. Asisahau kabisa kuomba dua, aombe dua kujiombea yeye mwenyewe na wazazi wake wawili pamoja na Waislamu wote kwa ujumla, kwa sababu siku ile dua iko karibu sana kukubaliwa. Allah subhanahu wa ta'ala yanzilu ila samai dunia, anashuka mpaka katika wingu wa dunia, ushukaji ambayo Allah yaliqu bijalali, unamstahikia yeye Allah subhanahu wa ta'ala mwenyewe. Kwa hivyo ni siku tukufu sana, ni siku tukufu sana. Kwa hivyo mtu akithirishe sana kusoma dua, na hakuna dua maalumu ambayo unasoma siku ile. Dua zote, dua na kumdhakiri Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, na dua yoyote ile ambayo unaijua ya kheri unatakiwa uiombe katika siku ile. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa sallim tasliman kathira wa ba'd. Katika ibada ya hija, ndugu Islam, inatukumbusha vile vile kwamba tutafufuliwa sote ikiwa tuko katika hali moja, kwa sababu kila mmoja utamkuta amevaa ihram ambao ni nguo mbili, rida wa izar, ni shuka pamoja na lile guo la kujifunika juu, ule mtandio ambao unajiwekea tu juu ambao inaitwa rida, na ile shuka ya chini. Wote wamevaa nguo nyeupe. Hii ni kuonyesha vile vile udhalili mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna yoyote ambaye amevaa nguo ambayo imeshonwa, wote wanakuwa katika hali hii. Hii ni kuikumbuka vile vile siku ya Kiyama kwamba watu wote watakuwa katika hali moja. Sio kwamba siku ya Kiyama watu watatoka katika makaburi yao wakiwa wamevaa hivyo, la, hawatakuwa hivyo. Watu siku ya Kiyama watatoka makaburini mwao wote hufatan uratan ghurlan, watatoka miguu chini, tena hawajatahiriwa, tena watatoka uchi. Uratan, watatoka uchi, hufatan, watatoka miguu chini, urlan ghurlan, hawajatahiriwa, kwa sababu Allah ametoa ahadi, kama badana awwala khalqin nu'idu, kama tulivyoanzisha mwanzo wa kuumba ndivyo tutakavyorejesha. Kharajtum min butuni ummahatikum, mmetoka katika matumbo ya mama zenu, hufatan, miguu chini, uratan, ikiwa mko uchi, ghurlan, hamjatahiriwa. Hivyo hivyo ndivyo mtakavyorejea katika matumbo ya kaburi. Sasa katika hali ile kwamba watu wote wamevaa nguo nyeupe, tena mbili tu, rida wa izar, ambazo hazijashonwa. Hii vile vile inatukumbusha siku ya Kiyama kwamba sote tutatoka katika hali moja. Halafu vile vile tunapokwenda mabiti fil Muzdalifa, kwenda kulala pale Muzdalifa baada ya kuondoka magharibi katika viwanja vya Arafat, watu wote wanaelekea Muzdalifa, watu wote wanakuweko hapo chini Na wanajidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wanaleta kumdhakiri Allah Subhanahu wa Ta'ala, kufanya ibada na kumdhakiri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yote hii inaonyesha kwamba uko tayari kujidhalilisha mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Halafu ni sunna ukiondoka hapo kuokota vijiwe njiani kwa ajili ya kwenda kutupa katika jamarati. Lakini wanazuoni wanasema kwa usumbufu ambao utapatikana kuokota njiani, unaokota hapo hapo katika viwanja vya Muzdalifa. Halafu vijiwe wenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam ameviashiria kwamba ni vidogo, tuseme kama vile koko ya ubuyu, sizidi hapo. Ibn Abbas radhiallahu anhu kamuokotea Mtume sallallahu alaihi wasallam vijiwe vya aina hiyo kama koko ya ubuyu takriban, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akavishika katika mkono wake na akavipuliza mchanga, halafu akasema bimithli amthala haulai farmu, mfano wa kama hivi ndiyo murembee. Msichukue, wengine wanachukua kiatu wanarembea, wanasema wanamkomoa shetani, na wengine wanachukua mawe makubwa wanarembea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amthala haulai farmu, mfano wa vijiwe hivi rembeeni. Pale si kwamba mnamrembea shetani, ile ni dhikrillah, kwa sababu kila unaporembea unasema Allahu Akbar, ni kidubwasha kidogo tu, si kwamba unamrembea shetani kama wanavyodhani baadhi ya watu. Mrembee shetani ni dhikrillah. Inma ju'ila ramyu alhisa liiqamati dhikrillah, kama anavyosema Bibi Aisha radhiallahu anha, imejaliwa kule kutupa vile vijiwe kwamba ni kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, na bismillah Allahu akbar. Kwa hivyo ni dhikrillah, si kwamba unarembea shetani. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema amthala haulai farmu, mfano wa vijiwe hivi ndio mrembee, rembeeni. Wa iyyakum walghuluwa fi din, na tahadharini sana kuchupa mipaka katika dini. Mtu akachukua majiwe makubwa akarembea, mwingine akachukua rungu akarembea, mwingine akachukua kiatu akarembea. Wa iyyakum walghuluwa fi din, iyyakum walghuluwa fi din, tahadharini sana kuchupa mipaka katika dini. Fa innama ahlaka man kana qablakum alghuluwu fi din, kwa hakika wameangamizwa wale waliopita kabla yenu, wameangamizwa na kule kuchupa mipaka katika dini. Hatutakiwi tuchupe mipaka katika dini yetu. La taghalu fi dinikum. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kuambia Bani Israel, kuambia Mayahudi na kutuambia sisi, la taghalu fi dinikum, msichupe mipaka katika dini yenu. Kila kitu Allah subhanahu wa ta'ala anapenda alwasat, alwasat, kati na kati. Ndio Allah anasema wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata, na kwa sababu hiyo tumekufanyeni kwamba nyinyi ni umma alwasatia, umma wa kati na kati, msichupe mipaka katika dini. Kila kitu kinatakiwa kifanywe kwa mujibu wa kadari yake na kiwango chake. Ukimtukuza mtu hutakiwi umtukuze ikapika kiwango, haitakiwi. Kila kitu iwe ni pahala pake kwa mujibu wa sheria Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoiweka. Kwa hivyo ndugu Islam, katika hija mnapatikana manufaa makubwa sana na kupatikana manufaa ya duniani na akhera. Kwa hivyo watu waitekeleze kwamba ni nguzo katika nguzo za Uislamu, ambayo ni moja katika nguzo tano za Uislamu. Uislamu haujengeki isipokuwa nguzo hiyo ifanywe. Utakuta wenzetu katika nchi nyingine wanaenda kwa wingi kabisa katika ibada ya hija, wanaenda kwa wingi kiasi ambacho mtu nafasi yake pengine anaenda sasa hivi anaambiwa baada ya miaka 15 ndio itakuwa ndio nafasi yake yeye ya kwenda hija. Jinsi ya watu wanavyokwenda kwa wingi. Lakini sisi ikiwa tumewekewa kwamba tunatakiwa twende watu 20,000, basi wanaenda Tanzania nzima watu 4,000, watu 3,000 na namna kama hii. Si kwamba watu hawana uwezo wa kuifanya ibada hii, wanao uwezo, lakini shetani vile vile anamshawishi, anasema nitaenda baadaye, nitaenda baadaye, Mpaka anafika Kufa hajenda, alafu tena hapo tena utakuja kuta anaendewa na watu wake, ikiwa amepewa taufiki huyo mtu wake, na wakati mwingine huyo mtu wake hapewi taufiki, hamwendei kabisa. Watu pesa wanaanza kutumia pengine kwa mambo ambayo hata sio mazuri. Kwa hivyo hii ni ibada kama ilivyo ibada nyingine, na ni nguzo kama zilivyo nguzo nyingine. Kwa hivyo watu waangalie uzuri katika kuitekeleza ibada hii. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Salli allahumma ala abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi.